Kichwa cha ujumbe wetu wa siku ya leo ni juu ya supporting the church. Ningependa tuende moja moja kwa kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 3 verse number 15. Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Mara tena Bwana, twakushukuru juu ya hii neno, libariki na ukabariki aliyo ndani ya nyumba hii na pale kwa television. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Pale nyumbani kwa television, leo niko na ujumbe juu ya supporting the church. Supporting the church. Hii inaweza kuwa ni neno ngeni kwako hata pale kwa television, lakini kanisa la Kristo Yesu linahitaji support yako. Wiki hii nimekuwa nikipelekwa na Mungu juu ya kanisa katika ulimwengu wa kiroho, na nikawa naona ya kwamba kwa sababu ya wale ambao wameokoka, kwa wale ambao wanamjua Bwana, kwa kule kutofahamu, kwa kule kutojua, wakaacha yale majukumu ya kufanya kazi ya Bwana ndani ya nyumba ya Bwana, pengine kwa mikono yao, pengine kwa pesa na mambo kama na yale, tukawa wa kupoteza watu wa muhimu sana katika nyumba ya Bwana, hasa watumishi wa Bwana. Nikawa napelekwa, kuna wahubiri walianza vizuri sana. Nisikize tu, niko na muda mfupi. Kuna wachungaji walianza vizuri sana. Kuna apostles walianza hii kazi vizuri, walimu, manabii. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa support wakaacha kumtumikia Bwana na wakaanza kufanya mambo yao ndani ya nyumba ya Mungu. Wakaanza kuuzia watu mafuta ndiposa wapate pesa ya kulipa kipindi kama hiki. Wakaanza kuuza maji ndiposa wapate pesa za kulipa bill za kanisa. Na tukawa wa kuwalaumu sana na kuwanenea mambo ya kila aina. Na Bwana ndio alikuwa ananieleza wengine ilifanyika kwa sababu ya hiki na kile, lakini wengine kwa ajili ya tamaa zao wakaingia kwenye zile mitego kwa ajili ya kutafuta pesa. Naongea juu ya supporting the church. Maana watu wengi siku za leo hawasimami na kanisa, wanataka kanisa isimame na wao. Na hii itakuwa namna gani? Hata manabii wengine ambao wanatabiria watu uongo na kuambia Bwana anasema utoe 7,000, utoe elfu hizi na zile, kumbe waliingia kwa sababu ya shida katika ule huduma walioko ndani. Kitu imenishangaza hata mimi. So ukija Hajalipa television, maana hajalipa ile plot, maana hajalipa nyumba yake na mahitaji ya kanisa. Anakuambia nasikia Mungu anasema. Kwanza anakuangalia, anakuangalia vizuri, anaona huyu mama anaweza toka 50,000 ama 100,000. Anakuangalia vizuri, anakuambia loko tikima ndalama zoko ndalama ndalama ndalama. Anakuambia nasikia Mungu anasema utoe 50,000 maana naona watu saba wanakuja kwako. Shakala shakala shakala. Haleluya. Alianza vizuri, lakini juu ya matatizo na shida. Sasa mambo kama hayo wanafanya watu wanaingia kwa mitego, wanatoka katika neno, wanaingia kwa vitu zingine, wanaanza kuabudu Mamon, mungu ya pesa. Kiingia kwa uongo, hiyo spirit pap inakunaza. Sasa shetani anakuwa anakuongezea uongo. Sunday hii ukikuja na kanisani ya kuuzia watu kalamu, hiyo ingine ni mafuta, hiyo ingine ni maji, hiyo ingine ni kalamu ya kusaini cheki. Naonje hiyo ona cheki tangio zaliwe. Haya yote yametukia baadhi, si wote, kwa ajili ya upungufu wa support katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo unakuta wahubiri wengi wameingia kwa mitego kwa sababu ya shida. Hata ingawaje tunawalaumu, hata ingawaje tunawaongelelea mabaya, lakini ukiangalia pale mwanzo utakuta alianza vizuri, lakini nini imeingilia hapa katikati? Because of lack of support. Ndio naona mambo yamekuwa vile alivyo na hakuna heshima katika nyumba ya Bwana juu ya hiyo. Kwa nini wachungaji wanapeana madhabahu kwa politics? Ninaingia juu ya kabahasha. Haleluya! Kwa hivyo unakuta shida nyingi ambazo zimekumba kanisa la Bwana ni kwa sababu ya lack ya support. Hata ukisoma kitabu cha Nehemia, I think chapter 13, makuhani walitoroka kwa ibada, walitoroka kwa madhabahu, wakaenda kutafuta kazi, wakaenda kulima, mpaka mtumishi akatokea akawarudisha na akaongea na watu waanze kutoa fungu la kumi na dhabihu, wakarudi. Juu walikaa pale njaa, hakuna kitu katika nyumba ya Bwana, wakaja wakaenda kulima, wakaja madhabahu, mpaka mtumishi aliposimama akawarejesha. Hii inayoendelea siku za leo, vile unaona kanisa za hizi ni kama kilabu, hata ni zaidi ya kilabu. Juzi nilikuwa nasikiza mtu mmoja akasema hata tafadhali hizo kanisa zifungwe, maana ndizo platform ya siasa. Lakini si hapa, wewe uliongea yale, si hapa. Hii si platform ya siasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ndio imekuwa platform ya siasa. Kanisa ndio imekuwa na ule uchafu wa kila aina, haiaminiki. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya bahasha. Unaita mtu anapiga siasa kwa madhabahu, maana kama mchungaji unajua atakuachia ka kitu kadogo. Ai. Na hapo mahali tumesoma, narudi kwa neno, hapo mahali tumesoma, Paul anamwelimisha Timotheo, anampatia guidelines how he is supposed to arrange himself, how he is supposed to plan himself in the church, na vile anastahili kupeana mwelekeo kwa watu wa Mungu katika nyumba ya Bwana. How he is supposed to put things in order. Na namwambia kwamba elewa, kanisa ndiyo nguzo na msingi wa ukweli. Hii saa hizi iko kweli? Hii saa hizi iko. Kanisa ndiyo nguzo Na msingi wa ukweli. Mpaka Muislamu mmoja juzi akaongea, Muislamu akasema tutakimbilia wapi ikiwa kanisa ndio platform ya siasa? Na hapo ndipo tukiwa na shida tunakimbiliana kwa kanisa. Ni Muislamu na pia msikiti. Na akaonya watumishi wa Bwana, akawaambia Biblia utaibadilisha na Korani utaibadilisha, lakini wewe mwenyewe unaweza kubadilika. Na akasema wachungaji mmebadilika, ndio mnaalika watu wa siasa kwa madhabahu. Lakini akasema si hapa Athi River ya chini IFC. Bwana Yesu apewe sifa. So ikiwa kanisa ndio nguzo na msingi wa ukweli, hapo ndipo mahali watu wanastahili kukimbilia ili wapate mwelekeo. Hapo ndipo walokole wanastahili kukimbia ili wapate kupewa njia ama mwelekeo. Kwa hivyo kuanzia leo uelimike, ujue kuna haja ya kusimama na kanisa. Ndio naona vita ni vingi katika nyumba ya Bwana na zaidi. Lakini swali ni how can we support the church? Njia ipi tunaweza kusimama na hili kanisa ambao Reverend Simon anaiongelea leo hii? How can we stand? How can we support the church? Number one, loyalty, the word loyalty. Maana leo naongea juu ya spiritual na physical, spiritual and the visible, who is supporting the church. Kuna mambo matano ambayo nataka nikupashe, ambayo ni muhimu ya kusimama na kanisa. Jambo la kwanza ni nimekuambia loyalty. Hapa ni pale ule uaminifu na kule kujitoa kwa wapendwa upatikana. Unamtumikia Bwana with loyal heart, yani moyo wa kupenda, moyo wa kujitoa, moyo wa kujikana. Unasema hata wengine wakikataa, mimi nitafanya kazi ya Bwana. Mimi nitafanya kazi ya Bwana, hata wengine wakichuchumaa, mimi nitaendelea na mbele. It is the whole commitment to the work of God. It is to devote, to serve fully in God's word. Kule kuamua kabisa pasipo kubakiza kitu. Lakini unakuta siku za leo sisi tuko busy sana na mambo yetu, lakini mambo ya Mungu nyuma, second. Mambo yetu mbele na mambo ya Mungu nyuma. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall fall unto you. Lakini leo hii kanisa ya leo, ambao kanisa ni wewe na kanisa ni mimi, tunatafuta vitu, yani tuko after mambo yetu kuliko mambo ya Mungu. Na ndio naona shida zimetanda katika nyumba ya Bwana. Ukitaka kupata maskini ole sijui oi hai, utawapata kanisani. Kwa nini? Hata watu wa ulimwengu huwa wamejitoa kutumikia shetani na vitu zao zote. Hata akiambiwa peana mama yake anatoa, peana mtoto wako wa kwanza anatoa, yani fully devoted watu wa upande ule mwingine. Lakini sisi walokole unakuta ni nadra, very hard to devote to serve God fully at it, ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo loyalty ni jambo la kwanza katika njia ya kusimama na kazi ya Bwana, kule kujitoa kumfanyia Bwana lile jambo linatakikana, kama Nehemia. Nehemia chapter 1 verse 1. Nehemia chapter 1 verse number 1. Nehemia ni huyu akasikia mbali, ripoti tu Jerusalem, Maukuta yake yameangushwa na malango ya nyumba ya Bwana imechomwa na moto. Akasema, nafanya nini hapa kwa ikulu? Na huyu ni mtu alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, akaacha kazi ya ufalme, yani akaacha kazi yake, akaenda kuinua yale majengo katika Jerusalem. Maana alikuwa ameamua, alikuwa anampenda Mungu na moyo wake wote. Nehemia akaacha vitu zake, mtu ambaye he was a cupbearer to the king. Akasema, hata akaonekana mbele ya mfalme, uso wako umekunja. Akauliza ni nini? Akasema, nakosaje? Nitakosaje kuhuzunika wakati nyumba ya Bwana iko ina ruin, maana ina ruin position. Nitakosaje kukasirika mfalme? Unatakaje? Nipatie ruhusa. Hai, mtu ambaye anakaa na mfalme anateremka chini mpaka anaenda kuchukua kinjiko kujenga nyumba na wale wengine. Hii roho itatoka wapi iliyokuwa na Nehemia? Psalms 42 verse 1 and 2. Huyu ni mfalme, hakuwa na shida. Ikiwa ni mali alikuwa nayo, ikiwa ni magari ya siku hizo alikuwa nayo, ikiwa ni mabro na vitu za dhamana alikuwa nazo, lakini anasema kama vile huyo mnyama ayala anavyoionea shauku mito ya maji, the same my heart pants for you, O Lord. Think about that. Mfalme ako na shauku ya Mungu. Leo hiyo shauku iko wapi kwa wapendwa? Morning glory lazima usukumwe. Lazima usukumwe. Morning glory kuja kutafuta Bwana. Lazima usukumwe. Lunch meeting unazunguka zunguka huku na hata uko kazi night shift, uko night shift, lazima usukumwe. Hivi ni service, lazima usukumwe. Wokovu wa masanganya. Siku za leo ndio tuko nao. Lakini seriousness in salvation ilienda wapi? Kumtumikia Bwana moyo mweupe, moyo wa kupenda, moyo wa kupenda, moyo wa kupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anasema kama vile ayala anavyoionea shauku mito ya maji, nafsi yake inamwonea shauku Bwana. Hebu sikiza hii 1 Corinthians chapter 9 verse number 19 downwards to 27. Huyu ni Paulo, mpakwa mafuta wa Bwana, alikuwa anafanya miujiza hata isiyo ya kawaida. Kupupua kwa Paulo haikuwa ni tisho, alikuwa anavuvua magonjwa mpaka hata watu wanampelekea vitambaa na ziwekelea mikono, wanapelekea wagonjwa, wakiwekelea zile vitambaa wanapona. Paul. Lakini hapa yeye anasema nimefanya mambo mengi. Saa ingine anaenda anakaa kama Myahudi, anafikia wale na Injili. Anaenda wakati mwingine akifikia wale wa kiwango cha chini, anakaa hiyo kiwango ya chini, anawaambia Yesu anawapenda, anapata mioyo pale inakiri Yesu ni Bwana. Akienda kwa matajiri anakaa kama matajiri, anawafikia na gospel. Akienda kwa maskini anakaa kama maskini, anawafikia na gospel. Na pia alikuwa anafanya follow-ups. Siku hizi hizi vitu zilienda wapi? Wale watu walihubiria anawafanyia follow-up. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alipanga alikuwa anamweleza Timotheo akimwambia jipange mtoto wangu, jipange maisha, how you can conduct yourself and conduct other people in the church, ili kanisa ikae vizuri, kwa kuwa ndio nguzo na msingi wa ukweli. Point number 2, ama jambo la pili, attending public church meetings. Attending public church meeting. Leo anaongea juu ya supporting the church. Mikutano ya hadhara ambayo imepangwa na kanisa. Utakuta siku za leo, wacha mambo ya corona, hata wakati corona ikuwa, unakuta wapendwa ni wachache wanapatikana kwa hiyo mikutano ya hadhara ya kikanisa, iwe ni crusade, iwe ni open air meetings, ama mikutano inahusikana na kanisa ama nyumba ya Bwana, utakuta ni wachache kuhudhuria zile mikutano. Naelewa miguu Peleka habari njema ndiyo imebarikiwa. Lakini chenye kanisa leo watu naongea, wapendwa, unasikia mpendwa akisema, ukimuuliza ulikuwa wapi, sikukuona kwa mkutano, sikuona kwa crusade, anakuambia tulikuwa pamoja kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ujipindie useme amen. Haleluya. Unasikia mpendwa anasema tulikuwa pamoja kiroho, mpendwa. Kumbe ni excuse ya tulikuwa pamoja kiroho, hataki umuulize zaidi. Presence yako inahitajika, wache hiyo nasema kiroho, hali ya kujitetea. Sasa kiroho tutahubiriaje? Kila mtu akisema tulikuwa pamoja kiroho, tutahubiria injili? Na ndio unaona ukikuta mtu kwa mfano, niseme kwa mfano, ukikuta mtu pale nje akihubiri peke yake, ako na Biblia peke yake akihubiri, utakuta ni vigumu sana watu kusimama pale wamsikize. Lakini tukienda pale nje tu watu watano, watu sita, utaona watu wanaanza kukuja. Why? Yule ambaye ako peke yake, watu wanaona kama huyu ni wazimu. Huyu ni wazimu. Ni kama kuna kasoro katika kichwa chake. Hata akiwa anarukaruka, hata anafanya nini, watu wanasema huyu ni wazimu. Yesu mwenyewe alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Hii injili ya nje inahitaji a company, inahitaji company, inakuhitaji na inanihitaji mimi. Tukishikana watu watasikia injili. Wakati wa Yesu, hata wakati wa mitume, wakati wa Peter, hata ukisoma Acts of the Apostles, Acts of the Apostles, ukisoma Acts of the Apostles chapter 2 verses 41 kutelemka mpaka hata chapter 4, utaona vile Petro alikuwa anaenda na watu, saa ingine anahubiri watu 3,000 wanaokoka, maana is accompanied, ako na grupu ya watu, na watu wakiona hiyo grupu pia wanavutiwa, wanasema kweli hapa kuna kitu, wacha nikasikishe. Lakini siku za leo kila mpendwa, shughuli shughuli, mangaiko ya dunia, mambo kama na yale. Kuanzia siku ya leo, elewa attending public church meetings ni part of supporting church. Part of supporting church. Maana tukienda pale na kuhubiri, watu wataokoka, ufalme wa Mungu unaongezeka, ufalme wa shetani unapungua. Kwa hivyo kuhubiri injili ya hadhara ni part of supporting the church. Lakini leo hii ni hypocrisy iko kwa rate ya juu. Kuanzia siku ya leo tutoke kwa hypocrisy katika upande wa kusapoti nyumba ya Bwana, na maisha yetu hayatakuwa vile tena. Kwa hivyo your presence katika attending public church meetings, it is highly needed. Jambo la tatu ambao ni supporting the church. Jambo la tatu ambalo ni kusimama na kanisa is all about prayers. Somebody shout prayer. Sema prayer. Ni maombi. Maombi ni njia moja pia ya kusimama na kanisa. It is one way of supporting the church. Kwa mfano ukisoma Acts of the Apostles chapter 12 verse number 5. Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume kifungu cha 12 na mstari wa 5. Peter wakiendelea na kuhubiri, kukawa na dispensation, kaanza kushikwa na kusumbuliwa na kuteswa mpaka mmoja akauawa, na Peter naye akashikwa akawekwa gerezani. Kanisa likaangalia mambo ni nini inaendelea. Ai, sasa wameua yule, sasa anataka kuua Petro. Wakasema no. Biblia inasema wakaenda kwa chumba kimoja, wakaanza kuomba, wakamwita Bwana, wakamwita Bwana, wakimwombea Peter, wakimwombea Petro. Lakini Mungu akaona hapana, akatumana malaika akaja akamtoa Petro kwenye ile gereza.
Ni wangapi husimama na wengine wakati wameingia kwa shida? Maana hiyo ni baadhi ya kusimama na kanisa. It is one way of supporting the church. It's a challenge. Kama vile juzi mtumishi wa Mungu Ng'ang'a, nampenda sana, nampendaka juu ya kuworship. And that man, wakati aliingia kwa shida baada ya kutusi stupid, arrogant, ati jinga, we jinga ni nini? Hiyo ingine ilikuwa nini? Rubbish. Ni mpaka mafuta wa Bwana ameongea. Kanisa la Kristo Yesu kila mahala walimpiga vita. Ni kweli ama si kweli? Wakasema imuduni ya maimu. Lakini ukitaka kujua sio mashetani, sikisha worship. Hata si mmeimba hapa. Umeimba gani? Isaiah? Dear Lord my Father, dear Lord my Father, dear Lord my Father, dear Lord my Father. Hata hiyo nikiimba kidogo mtaanza kuona mkilia, because iliimbwa na mtu ambaye is so much anointed. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza kosea, kwani ni malaika? Mtu anaweza kosea, lakini akikosea, wapendwa, badala wasimame naye wakati dunia inampiga vita. Pale kwa television, hiyo ndio jumbe wakati huu. Chukua hatua na utende yale yanayokupasa na maisha yako itakuwa vile tena. Pengine uko pale kwa nyumba na hujaokoka na unasema, Reverend, kabla hujafunga kipindi ni kwa neema, mimi nataka kuokoka. It's well and good. Hakuna kitu kikubwa duniani kama mwanadamu kubadilika. Si useme haya maneno yangu pale nyumbani. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake zote, mimi ni wa Yesu. Umefuata yale maneno nyuma yangu, mtu wa Mungu pale nyumbani umeokoka tayari. Na kuangiza hili Sunday, tafuta kanisa zuri iliyo na ukweli wa Mungu. Usiende hizi zinauza mafuta. Hiyo nakataza watu, usiende hizi zinauza mafuta, hizo kolokolo, kasi hizo zote maji na fagio na kalamu. Usiende hizo. Tafuta kanisa iliyo na neno, si maneno. Nataka niombe na wewe uliye na mahitaji. Everlasting Father, through the name of Jesus, nainua mtazamaji wangu mikononi mwako, namwombea neema, namwombea kibali, naomba ukakumbuke mahitaji aliyonayo, ukamtendee Mungu wa uzima, maana umesema tukiomba Bwana tutatendewa. Na muinua mikononi mwako, nendapo kukanya ile tatizo ambayo imemkumba katika jina la Yesu. Na laani maroho ya maugonjwa, na laani nguvu zote za maradhi, hazina uwezo juu ya watazamaji wetu, na ndiposa nandikilia uponyaji wa dharura kupitia kwa hii anga. Pokea, na wewe ambao huna kazi, pokea kazi nzuri kwa jina la Yesu. Hii jamii iliyo na matatizo, na ndikilia ushwari kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana ipitao akili za wanadamu na ikawe kwa hii jamii. Bwana uinuliwe, Bwana utukuzwe na uheshimike. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Sema amen. Pale nyumbani, Bwana Yesu akubariki, na wewe ni wa muhimu sana na Mungu amekukumbuka. Support kanisa ili wanaabudu, support hiyo mtumishi wa Bwana na wale wengine wako na mahitaji, ikiwa uko na uwezo, na Bwana atakubariki. Elewa, napomalizia hapa duniani tuko kwa muda mfupi, miaka 70, 80, lakini utaacha legacy gani nyuma yako? Do something. May the Lord richly bless you.